Ni kawaida kwa mtoto wa kike
Bana, leo sitaki kuongea leo kama KG hapa Chipande, sitaki kuongea sana zaidi, lakini huno mjadala nitawachia nyinyi wanaume na wanawake, yani ladies and gentlemen, huno mjadala wa leo nataka nyinyi muongee zaidi kwenye comment kuliko vile ambavyo mimi nabwata sana naongea kila siku. Sasa bana, hebu tumsikilize mwanzo huyu.
Kukaa labda mwaka mzima bila kushiriki tendo la ndoa?
Chizi anaweza kukaa bila kushiriki tendo la ndoa, lakini mtu mzima na akili yake na fahamu yake akae mwaka mmoja mawe, labda sisi watu wazima, Sisi watu wazima tunaweza, ambao damu imeshakomaa tunaweza.
Ni tatizo kiafya labda.
Kuna mtu alikuja akaniambia, "KG, lete topic za maana maana za kutuelimisha, za kutuelewesha na za kutufanya sisi tuburudike. Hizi comment ama hizi project ambazo unazileta za hawa watu wa TikTok hazitustahilishi ama hazitufai lolote." Kikweli huyu si mtu wa TikTok, na hii ni moja ya radio station fulani ndani ya Bongo Tanzania ambayo ilileta huno mjadala, kwa sababu tunavyojua wanawake wengi sana ambao wako Uarabuni wako na ile kasumba ama wako na ule msemo wa kusema kwamba hao wameacha hisia zao za kike ama wameacha hisia zao za kufanya ngono JKIA, yani wameacha hisia zao airport. Na watu wengine bado vile vile wanapenda sana ule msemo wa kusema kwamba ukisafiri kama una Saudi Arabia ama ukisafiri kama una Uarabuni, hizo hisia zako za ngono ziachie kwenu ama ziachie airport. So my big question hapa ambayo nataka kuileta, je, ni kweli ama twasema vile ama mnasema vile kwa minajili ya kwamba you want to run from the reality, yani mnataka kukimbia kutoka kwenye ile ukweli ama mnataka kujipa moyo? Wewe ikoje ikoje? Yani poleni poleni, I'm very much sorry to bring this topic, lakini we really need, tunahitaji kuzungumzia maneno kama haya. These are things that ni vitu ambavyo viko kwenye society na najua ni vitu ambavyo vinafikia watu wengi kikweli, na hatuwezi tukasema ati tunanyamazia kwa sababu si topic ya maana. Kiukweli kabisa ni topic ya maana ambayo tunafaa kuiongelelea, kwa sababu kama tunavyojua wadada zetu na wavulana wetu ama wanakaka zetu ambao wanasafiri kwenda nchi za Uarabuni especially, ama wale ambao wanasafiri na meli pia, baadhi yao, sio wote, baadhi yao unapata mtu anaweza keti almost 2+ years, ama unapata mtu unakwambia mimi nimefanya kazi ndani ya nyumba for 6 good years kabla sijarudi zangu nyumbani. Na huyo siku ati ni mama wa miaka 40 kuendelea, ama siku ati ni mama wa miaka 50 kuendelea. No, ni mwanamke ako na 20, 25 years, 30 years, maybe 40 kidogo sana, unapata kuna 43, 40 hivyo. Lakini mtu anakwambia mimi nimeketi sina hisia za mwanaume, hata sijisikii na mwanamume wala sijisikii lolote na mwanaume. So guys, I need to ask myself, I need to ask you, ni ugonjwa ama huwa ni ugonjwa mtu ako nao ama ni ile ignorance ile ya kwamba hata kama nina hisia ache kae? Ama nyinyi huwa mkiwa na hisia, how do you do it, ama how do you treat it? Yani hizi ni maswala ambazo mi najua naulizwa na sitaki kusema nani ambaye ameniuliza na sitaki kusema kwa nini nimeleta hino topic hapa, but whoever asked this question mwenyewe anajua, na sitaki kuuliza kwa nini aliniuliza, but I need to ask wote kwa KG Chipande, how are you managing? Mostly you ladies, nitaongelea kuhusu wanawake sana sana, kwa sababu wanaume utasikia wanaume anakwambia mimi natumia sabuni. Subhanallah, mwanaume atakwambia mimi natumia sabuni bana. Ah, mimi bana nanyonga mimi bana iko vizuri, nikinyonga mimi niko sawa. Lakini mwanamke je? Okay, tuachane na hilo. Let's talk about another thing. Umeoa Kenya, umeacha mke wako Kenya, umesafiri kwenda Uarabuni, umesafiri kwenda ng'ambo, umesafiri nje ya nchi ambayo uko, umeacha mke wako pale ndani ya nyumba, umeacha mke wako pale nyumbani, wewe umesafiri nje kama mwanamme. Alafu kule ulikosafiri wewe kama mwanamme umeacha mke wako Kenya, mke wako unampa karibu miaka mingapi? 3 4 good years nje ya nchi, uko nje, unamtumia pesa ya chakula, unamtumia pesa ya matumizi, unamtumia kila kitu, lakini masuala ya kujumiana naye, masuala ya kupatana naye ili mfanye mapenzi, hakuna hiyo time, humpi hiyo time, humfikii, huendi kule. How do you manage this? Ama unataka ye asurvive vipi? Ama how do you think she's going to survive? Hayo maswali pia nataka tujiulize hapa, hata kama yeye ni mtu ambaye anafuatilia ama yeye ni mtu ambaye atakuwa na ile pressure kwamba mimi najua mume wangu kule anatafuta, mimi najua mume kule, but yeye ni mwanamke pia. And most of men at the moment sahii wanapenda kuoa ama tunapenda kuoa wanawake ambao wako age ile ndogo ama age ile ambayo Inaonekana kambe kama haija advance sana, kwa sababu tunajua kwamba ni watu ambao hawajajua mambo mengi zaidi. So my big question is, tukimpa muda mrefu yule mwanamke kule, tunataka asaidike vipi ama tunataka asurvive vipi? The same question pia vice versa, mwanamke umesafiri, umeenda zako Arabuni, umeenda zako nchi nyingine tofauti, umeacha mke wako kule nyumbani, umeacha mume wako kule nyumbani, na kila akikwambia rudi mke wangu, rudi mke wangu, unamwambia bado natafuta, bado natafuta, sijapata kile ambacho kimenifanya nikasafiri. Unataka yule mwanamke wako yule mwanamume wako kule asurvive vipi? Kwa njia gani? Kwa minajili gani? Unataka asurvive vipi wakati ni uko kwenye area ambayo yapishana na mizigo kila wakati, mizigo inapita ikipita? How do you want that guy to survive? That is a question that I've decided to bring for you. Munijibu, na sio kwa ubaya jamani, ni sikuja kwa vita, nimekuja kwa amani tu, ili munijibu hilo swali langu kwa utaratibu. Kila mtu aeke comment zake hapo, na kila comment ina maana, japokuwa comment ambayo iko na matusi ndio haina maana, lakini kila comment, either positive or negative, it has a benefit on it, kwa sababu utafunza mwenzako na utamwambia mwenzako jinsi gani ambayo anaweza kasurvive bila kuwa na mwanaume, ama jinsi gani mwanaume mwenzako anaweza kasurvive bila kuwa na mwanamke, na ajue athari za kuwa na mwanamke ambaye sio mwanamke wako wa ndoa, athari yake ni gani, na athari za kuwa na mwanamume ambaye sio mwanamume wako wa ndoa, athari zake ni gani, majutio yake yako wapi mwisho wa siku. I need you guys to keep up, ama mweke comment zenu hapo, alafu mimi niwashukuru bana, niseme it's great that we have gone to 40,000 subscribers kama watu na washikaji wa KG Chipande. I really appreciate and I do say I love you all guys. It is what it is. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.
Ni kawaida kwa mtoto wa kike kukaa labda mwaka mzima bila kushiriki tendo la ndoa?
Chizi anaweza kukaa bila kushiriki tendo la ndoa, lakini mtu mzima na akili yake na fahamu yake akae mwaka mmoja, mawe. Labda sisi watu wazima, sisi watu wazima tunaweza, ambao damu imeshakomaa tunaweza.
Huwa ni tatizo kiafya labda. Kwa binti.
Lakini binti we, he, usinitanie. Hawa sayansi na teknolojia, subutu.
Kwa yule ambaye anaweza, Mama Love, huwa linaweza likawa ni tatizo pia kwenye kiafya, kwenye upande wa afya yake.
Ndiyo, ana tatizo, anakuwa ana tatizo la kisaikolojia bila mwenyewe kujielewa. Na ndio maana mtu huyu anapokwenda kumpata mtu anakuwa hana hamu ya tendo la ndoa, hana kabisa. Hata wewe ubinye kwenye remote uende namba 1 2 3 4 5, unabinya tu unabinya,